Kabla sijakwambia lolote, nataka nikuulize swali. Ulimisi Benjamin Mkapa? Jibu ni ndio, hata mimi mwenyewe nilimisi hili dimba la Benjamin Mkapa, miongoni mwa viwanja bora kabisa Afrika Mashariki na Kati. Nikuhabarishe tu kilichotuleta leo hapa uwanjani ni kukuletea ripoti wewe kuhusiana na Mzizima Dabi kabla na baada ya mchezo wa leo kufikia tamati. Huenda utakuwa na maswali mengi kujiuliza kwa nini hii mechi inaitwa Mzizima Dabi. Wacha leo nikupe story wewe mwanamichezo. Hii mechi iliitwa Mzizima Dabi kwa sababu mwaka 2004 ambapo Azam FC ilivyoanzishwa rasmi, miongoni mwa wafadhili wa Simba Sports Club alikuwa ni mzee Said Salim Bakhresa. Simba Sports Club pamoja na Azam FC wote kwa pamoja walikuwa wanapata stahiki zao kwenye ofisi za Bakhresa zilizopo pale Mzizima, ambako kunapatikana moja ya viwanda vya Said Salim Bakhresa, na hiyo ndiyo sababu ya kuitwa Mzizima Dabi. Wote walikuwa wanakutana pale kwa ajili ya kupata stahiki zao kuendesha hizi timu mbili. Lakini muda ulivyozidi kwenda, Said Salim Bakhresa akaacha kuwa mdhamini wa Simba Sports Club na Simba ikaendelea na maisha yake mpaka hii leo tunazungumza mimi na wewe kukuletea hii ripoti kuhusiana na mchezo wa leo. Mzizima Dabi ni mechi dhidi ya Simba na Azam FC, mchezo ambao unawakutanisha vigogo hawa wawili wa Dar es Salaam, mmoja mwenye makazi yake kule Chamazi Azam Complex na mwingine makazi yake kwa sasa ama uwanja wake anaotumia kwa michezo mingi ya ligi kuu ni KMC Complex, lakini leo amebadilishiwa eneo, yuko hapa Benjamin Mkapa, ambapo kipindi cha nyuma alikuwa anatumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani. Karibu sana mwanamichezo, naitwa Diego, hii ni Mzizima Dabi. Tuko hapa kuletea ripoti ya kila kinachoendelea kabla na baada ya mchezo wa leo kufikia tamati. Ni mapema sana, mchezo ni majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo dimba hili linavyoonekana kwa sasa, na hivi ndio muonekano wa uwanja huu unavyoonekana mapema hii leo. Mageti bado hayajafunguliwa, utulivu ni wa namna yake, lakini tayari walinzi na wataalamu wa usalama wa dimba la Benjamin Mkapa wamekwisha kuanza kufanya kazi ya kuandaa utaratibu wa mashabiki kuingia uwanjani. Na kuletea ripoti hizi, lengo tu ni kufahamisha wewe mwanamichezo ujue kinachoendelea kabla ya kushuhudia mbungi la dakika 90 la Mzizima Dabi kwenye mchezo wa leo ambao Simba anakutana na Azam FC kwa ajili ya mapambano adhimu ya kutafuta alama tatu muhimu. Mmoja yuko nafasi ya pili, mwingine yuko nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu NBC. Leo wanamenyana. Nani anatoka na alama tatu? Mimi sifahamu, wala wewe mwanamichezo ufahamu. Shuhudia namna ambavyo muonekano wa dimba hili unavyoonekana kwa sasa. Baya ubwela kama kawa.
Ubaya ubwela kama kawa.
Bwana, miongoni mwa watu wamefika mapema sana hapa uwanjani ni wewe.
Mimi Simba bwana naikubali sana, ndio maana nimewahi kufika mapema hapa ili niweze kushuhudia mtanange huo wa Mzizima Dabi.
Okay. Mechi saa 1 sasa.
Ndio hapo naipenda sana Simba, ndio maana nimewahi mapema. Yeah.
Sasa mageti hajafunguliwa kwa hapa, tunafanyaje fanyaje hapa?
Tunasubiria muda ufike, maana tumeambia mpaka 7:30 tunaingia uwanjani.
Sawa sawa. Mimi nataka uniambie leo natamani mpate ushindi wa aina gani nyie Simba Sport?
Yeah. Sisi washabiki wa Simba tunatamani sana kwa ushindi wa leo tupate angalau hata goli 3 kuendelea mbele.
Okay.
Lakini sana cha muhimu sana nachokiona kwangu mimi sana sana pointi 3 muhimu kwetu. Iwe goli 1, iwe goli 2, sisi tunataka pointi 3 tuzipate ili tuweze kuongoza ligi, kuendelea kuongoza ligi.
Okay.
Yeah.
Wale ngoleni mumshushe mtani pale juu.
Kama kawaida.
Kama amejipanga.
Yeah. Sasa amejipanga, sasa pia tumejipanga kama alivyojipanga yeye.
Mbona jana akapiga mtu 5?
Yeye kupiga tano kawaida yake. Sisi kumbe kawaida yake, yani yeye kawaida yake kupiga mtu 5, lakini sisi tuko juu kileleni.
Ah, kumbe kawaida yake.
Goli 1 kitu tunapanda juu sisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi hata kipiga 10, pointi ni hizo ni 3 tu ndio tunazihesabu sisi.
Okay.
Kwa hiyo sisi hatuna shida na goli 5, 10, 20, sawa kwake. Lakini sisi pointi 3 muhimu ziwe upande wetu sisi.
Ukiangalia msimu huu hamna ubingwa unakuwa kwenu.
Ubingwa mpaka sasa hivi haujajulikana atauchukua nani, lakini katika kwa ninavyoona mimi mechi ya kuamua sana atachukua ubingwa kwenye tarehe 8, hiyo mechi ya dabi ya Kariakoo, atakayeshinda kati ya mechi hiyo naona ndo atachukua NBC.
Okay.
Yeah, lakini kwa kweli dabi haitabiriki, siwezi mimi kuitabiri dabi, labda tusubiri tarehe 8 yenyewe ndio itakaamua.
Mnachomoka nyinyi au mtani anachomoka? Okay.
Lakini kwa nisema kama eti kama mimi nitashinda aiza mtani atashinda, kwa kweli siwezi kutabiri hivyo.
Sawa.
Tarehe 8 ndio itaamua nani atapita nani atabaki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naomba Mwenyezi Mungu tu siku hiyo tufikishe salama na atupe nguvu tuweze kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa tuweze kushuhudia dabi ya Kariakoo.
Leo unatamani nyota gani aingie kambani leo dhidi ya Azam FC?
Nyota wa Simba Sports Club.
Kikosi chenu eh.
Mimi wa kwanza kabisa naimkubali zaidi wa kutaka kushinda kabisa mechi ya goli kama la kwanza kabisa. Naam sana ashinde Elia Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Yeah.
Aichape Azam leo.
Yeah.
Na mtu wa pili kwangu namuona sana Jean Awa MVP. Huyo mtu hatari sana. Na labda niwahusie kitu kimoja. Jean Awa, yani nawaomba tu Azam wacheze mpira vizuri, sababu wakicheza makosa kidogo katika hatua ya 18 penalti sisi tunafunga kama kawaida. Hatuna mpinzani wa aina yoyote yule kwenye penalti kwamba tutakosa, hakuna. Hiyo si ni hesabu, ni goli moja kwa moja. Kwa hiyo na washauri tu Azam wacheze mpira wao vizuri, basi kama ni kupata ushindi watapata, na kama ni sitopata ushindi tutapata. Yote hayo ni matokeo ya mpira yapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, shukrani sana. Tuendelee kusubiri sasa milango ifunguliwe.
Asante sana. Haina noma kaka.